Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ostaz Juma na Musoma. Tuko hapa na Ostaz Juma na Musoma ameweza kuposti bwana hapa video. Jamaa bwana akizungumza kuhusu mwanadada Zuchu kumsaidia Dogo Paten. Na Ostaz Juma na Musoma kwanza, kwa mara ya kwanza kabisa jamaa bwana ameweza kumpongeza Zuchu kwa kuweza kumshika mkono Dogo Paten na Dogo bwana kaenda mjini. Ni kitu ambacho Ustaz Juma na Musoma kwa mara ya kwanza amekuwa upande wa Zuchu. Tunafahamu huyo mzee bwana mara zote waga anamsema vibaya Zuchu na Diamond Platnumz, lakini kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kumpongeza Zuchu. Waga anamuita Chukiranga alafu Diamond anamuita Dynamo. Haya, sasa ameweza kuposti hapa video mshikaji bwana akizungumza kuhusiana na Zuchu kumshika mkono Dogo Paten, lakini pia akamcheka sana Dvoice kwamba amefunikwa na Dogo Paten. Dvoice alikuja kwa mbwembwe, lakini kwa sasa hana kitu tena. Dogo Paten ndo habari ya mjini. Tumsikize Ustaz Juma na Musoma.
Maana kwa singeli Dogo Paten mwezi. Zuchu mchukue mtoto. Ule ulimwengu wa singeli ubadilike. Ah, Dvoice alikuja na mbwembwe. Alikuja na mbwembwe. Yaani sasa hivi Dogo Paten tu, Dogo Paten, si Pateni, si Poteni, si potelea mbali. Katoa ngoma moja tu. Imefunika albamu nzima ya Dvoice. Dvoice! Ah, bodyguard. Tutakuona kama soja tu wewe. Wewe ni soja mrefu. Ah, Dvoice wallahi mpaka da. Si una kimavi gani ndugu yangu? Yaani wewe Dvoice na yule mwingine nani yule? Aliimbaga sijui tajiri. Nakupigia simu si tajiri, nani si nani yule? Yaani bora nyota ya huyo kuliko ya Dvoice. Ya Dvoice ndio kabisa, yaani baada ngoma yake sijui ameimba ngoma gani huyo Dvoice, sijui Dvoice Dipu. Dogo Paten kaimba na Zuchu ngoma moja tu dunia nzima kila mtu.